Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaenda kwenye somo letu la tafsiri ya Qur'ani. Sura yetu ni ile ile Suratul Jumaa, aya yetu ni ile ile aya ya 9. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Tuko katika sehemu ya pili ya faida anayoipata anayeswali Ijumaa. Sehemu ya pili ya faida anayoipata anayeswali Ijumaa. Kabla ya hadithi ambayo nimeweka kinyota pale, kabla ya hadithi hiyo, juu yake kuna hadithi pale, rawa Sheikhani, mmeiona hiyo? Rawa Sheikhani an Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Daws aka ndio hiyo ni aka yake hiyo, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi. Hii hadithi ni kwa wale ambao misikiti yao ya Ijumaa hutolewa adhana ile ya pili, halafu akatokea mtu aliadhini akawageukia wale waliohudhuria akawaambia. Nilizungumza hapa kama siku mbili nyuma kwamba hadithi ile wengi huwa wanaikosea, haipo hadithi ile, haipo. Man qala li sahibihi wal imamu yakhutub insit faqad lagha wa man lagha fala jum'atu lahu ansitu wastami watabiru. Yanaweza akaletwa maneno yale kama taukidu maana alhadithi, yanaweza kuletewa kama kutia nguvu maana ya hadithi, lakini asianze na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sio hadithi ile. Sasa hadithi yenyewe ni hii hapa. Nilitaja siku hata kwenye Bulughul Marami ipo, kwa sababu ni kitabu ambacho ni juzu moja na kinapatikana dukani kuliko Sahih Bukhari. Hizi ni mijaladi. Kwa mfano kama mimi ninazo ya Kiarabu na Kiingereza mijaladi 9. Ninayo ile ambayo ni tafsiri mijaladi 14. Ni mkasi huo. Hizo nazungumzia ni kama 400,000 kwenda juu. Kwa hiyo hadithi yenyewe ni hiyo hapo. Idha qulta li sahibika ansit yawma aljumaa wal imamu yakhutub faqad laghawta. Hiyo ndo hadithi. Tena nimekuwekea namba kule. Mmeiona hiyo hadithi hiyo? Kwa hiyo tuwasaidie wale ambao misikiti yao inatumia kama vile Rashadi wa bado na hiyo kwa Saadi Hasani iliona pia ipo na baadhi ya misikiti. Sasa tuwape hadithi sahihi ni hiyo.
Nafikia nimeeleweka eh? Katasi kitabu gani? Lum'a. Katasi natoka kwenye Lum'a tu, nuru lam'atu, natoka katika nuru lam'atu hii hadithi. Katasi hadithi inasema wa akhraja Muslimu, ameandika kwenye kitabu chake na ameisimulia Imamu Muslim. Wa akhraja Muslimu, ameiandika kwenye kitabu chake na ameisimulia Imamu Muslim an Abi Hurairata, kwa simulizi iliyosimuliwa na Abi Huraira, qala, amesema Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwake yeye ziwepo rehma na amani. Na wako wale watu wanasema mtume ni kama mimi, tunakubali. Kwa hiyo ukitaja wewe, katajwa Isa, wanasema sallallahu alaihi wasallam, asemi yani kujisumbua tu. Akitajwa jina lake watu wanasema rehma na za Mwenyezi Mungu na amani ziwe kwake. Sasa wewe kama yeye vipi? Hamfanani kivyovyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaingilia wake zake awaingilia wote usiku mmoja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa kwake pia ni ruhusa, aliruhusiwa katika zile hususiyati, kati hususiyati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
ilikuwa ni hiyo. Sio sisi uruhusiwi kuwajimai wake zako wawili watatu kwenye zamu moja, uruhusiwi. Huko kwa bi mdogo ukajimai, alafu ukatoka ukaenda kwa bi mkubwa ukajimai kwenye siku ambayo ni siku ya huyu, uruhusiwi. Na kwa umefanya kosa kisheria, uruhusiwi. Na kuna kitu anatakiwa ufanye hapo, chama umekosea, unatakiwa ufanye kwa yule ambaye zamu yake umekula huko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hususiyati alikuwa anaruhusiwa kwamba akiamua kutembea kwenye masahani yote anatembea siku moja. Sasa wewe kama yeye, haya na wewe ufanye hiyo sasa kwa wake zako wawili watatu, uone kama uingii motoni. Kwanza
Kuwatembelea wake wake.
Sheikh Ibrahim, umesikia mzee Msaba anasema unamuunga mkono?
Hayo mimi niacha free.
Unaiacha free? Anasema mzee Msaba kwanza uwezi. Ndio. Maana uanze ile umefanya tajhizi, umefanya mudaaba, ukatoka mudaaba ukaleta mulaaba, kuna mudaaba, kuna mulaaba. Alafu uje kwenye jimai. Jimai huwa ni kitu cha mwisho. Kuna tajhizi, kuna suhbatu, kuna miadi, kuna mudaaba, kuna mulaaba, kuna jimai. Shababu angalia. Kila kitu kwenye Islam kimeelezwa. Hakuna kwenda wapi. Mtume sallallahu anakataza kudandia tu kurukia rukia. Yuko mtu mmoja anakwenda mwanamke, samahani nimeingiza somo kwenye somo sababu ya hususiati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alikwenda kumwambia, ya Rasulullah, mimi mume wangu naomba aniache kwa sababu ananiumiza tu. Anakuumizaje? Ndio hivyo. Kwa hiyo akamhadithi, akamwambia okay, mume wako ni yupi? Akamhadithia ni fulani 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 fulani. Ah, basi niachie. Baadaye akamuita yule bwana. Maelezo yamo kwenye Mughni Ibn Qudama, yamo katika Al-Mughni ya Ibn na Imam mwingine tukiasali anaonekana kama vile mbona jamaa analeta jokes. Kikaa hapo unakaa ni niaba ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
hakuna jokes hapo. Kwa hiyo Hakutaka kumwambia mwite, angemwambia mwite sangejua kaenda kumshtaki. Kwa alipomwambia ni nani, akamweleza ni fulani fulani fulani, amewekwa hivyo. Basi Mtume sasa akamwita, akamwambia bwana, hebu nieleze wewe unapotaka kupanda mnazi unafanyaje? Sasa kwani kuna kufanyaje? Anakaa tu kama kwenye kiti umetayarishwa unakaa. Akaambia hapana. Ukitaka kupanda mnazi fanya hivi. Wala kumwambia kwamba mkeo kaja kanishtakia wewe ufanyaje? Basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa na yeye. Jamani tuache huko Tuache. Maana hapa nia inamal amalu tunaandikiwa kutoka kwenye itikafu kwanza, lakini tuwe kwenye darasa ya Qur'ani, tumo ndani ya somo, tunapata thawabu nyingi. Hayo tutayakuta tu. Tutakuta kwa matokeo tutakuta. Kwa hiyo akaenda, alipokwenda baada ya siku akamwambia Bi Aisha radhiallahu anha.
Radhiallahu
Unaona hizi logically nyinyi akina Ustadhi Asa ambao ndio mnasuluhisha watu msikitini zinakuja sana. Siku bwana pia Sheikh Musa anasema nina watu hapa shekhe na kikao nao nani, nikajua tayari. Hakumuita yule mama, akamwambia mkewe, hebu nenda kwa mke wa fulani, nenda kamuulize vipi. Alipofika kumwambia yule mama akasema 100%. Maana mafunzo ametoka kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile Mwenyezi Mungu anasema huru mahsuratun fil khiyami, mahulaini wako peponi wanaandaliwa kule na Mwenyezi Mungu ndo anawaandaa. Fikiria hiyo mechi itakuwaje? Yaani Mwenyezi Mungu anatujua sisi tulivyo, alafu wale wanaandaliwa. Nafikiri hiyo mechi itakuwaje? Sio cha mtoto. Yeye Sheikh Zuberi mwache bwana. Sijui naeleweka eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu hawezi kuwa kama wewe wala mimi, hawezi kabisa. Kwa hiyo hadithi qala Rasulullah sallallahu amesema Mtume sallallahu ndiyo maana somo letu la jana, man iktasala yauma aljumaa wa ghasala.
sallallahu
Wa ghasala tumesema ni nini? Akashika udhu. Sasa inafafanuliwa na hii hapa. Man tawaddaa yauma aljumaa, atakayetawadha siku ya Ijumaa. Man tawaddaa yauma aljumaa, atakayetawadha vizuri siku ya Ijumaa. Maana watu wengine huwa tunatawadha kwa kupaka. Mtu anashika maji huku anaosha, umepaka shehe, umepaka. Huwezi kushika huku kaosha huku, ukashika huku kaosha huku, hapana. Shikia mkono maji yatiririshe, yapite, ufuatishe. Man tawaddaa yauma aljumuati, atakayetawadha vizuri siku ya Ijumaa, fa ahsana alwudua, umeona akaufanya vizuri sana udhu wake, ndio unaona. Kwa hiyo kitafsiri man tawaddaa yauma aljumuati, atakayetawadha vizuri siku ya Ijumaa, fa ahsana wudua, hii inakuwa ni taakidi ya ile ya kwanza, kama kutilia nguvu. Atakayetawadha siku ya Ijumaa fa ahsana alwudua, akaufanya vizuri udhu. Kuufanya vizuri udhu ni kitu gani? Haya, cha kwanza stua tunatawadha sisi hapa. Naam, Sheikh. Cha kwanza akaswaki. Cha pili akaelekea kibla, akatawadha akiwa akaelekea kibla. Cha tatu,
Anawa mikono.
naam,
Anawa mikono.
hiyo kuna mikono huko nyuma. Jamani, sio tunatawadha sisi.
Asiongee na mtu yote.
Akuongea ila kwa dharura. Cha nne au ni matatu, kuswaki, kuelekea kibla, asiongee. Naam.
akafata utaratibu wa kufuatanisha.
Akafuatanisha viungo,
No.
ule mualatu ule kafuatanisha, sio anatawadha. Halo, nitakupigia basi baada ya muda, mbona una haraka? Alete muwala. Cha tano, mbona yako mengi? Naam.
Majina ya siwaki ni taawudhi,
Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Cha sita, asifanye israfu ya maji.
Asifanye israfu ya maji.
Cha saba, kuna watu inabidi haya wayaandike haya sababu yatawapita.
Kusoma dua baada ya kushika udhu.
Asome dua baada ya udhu. Umeruka. Umeruka. Cha saba, hapo hapo tu karibu karibu kidogo hivi. Hapo hapo tu. Tunazungumzia fa ahsana, akatawadha vizuri. Jamani,
Kufuata sunna zake.
Sunna ndio zimo mle. Aka Sheikh, irekebisha hiyo kwako hiyo. Na
Akaelekea kibla na kusoma dua. Akaelekea kibla.
ndio utaingia kibla tu. Kuna nani hapo? Hebu rekebisha hapo vizuri. Jamani, tusaidiane. Akafanyaje?
Dua ile ya kabla ya
Yule kabla kutawadha. Hiyo ipo, lakini tunazungumzia kwenye udhu wenyewe.
Wakati anashika udhu anasoma dua
Hapana. Hapo hapo tu hapo uliposema. Hapo hapo. Na Bilal.
Na watatu na watatu.
Jamani, kwani unaanza kusoma dua tu? Kwani ukimaliza udhu unasoma dua tu?
kumtakia rehema Mtume.
Hapo hapo tu kuna hapo hapo kidogo tu. Hapo.
Jamii.
Jamani, pale si kuna vitu vile. Kuna shahada na kuna dua. Au ile shahada wao mnasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna. Ndio wao wanafanya hivyo. Akatoa shahada mbili. Amemaliza, ameelekea kibla, akatoa shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Alafu ndio inakuja dua. Huo umalizi tu Allahumma ja'alni min at-tawwabin. Ndio inakuwa hivyo? Hapana. Jamani, mtu ambaye atasahau hayo ayaandike, ndiyo maana fa ahsana. Atakayetawadha vizuri nyumbani kwake akafanya vizuri huo udhu wake, akaswaki wakati wa kutawadha, akaelekea kibla, asifanye israfu kwenye maji, asilete mazungumzo mengine ambayo sio ya muhimu. Kuna mazungumzo ya muhimu tunaweza kuuliza, bwana, hapa uwani ni wapi? Uwani ni hapo, ni muhimu. Asalamu alaykum, wa alaykum salam, ni muhimu. Bana, hapa ndio msikitini, hapa Hidayah. Ni hapa ndio msikitini penyewe. Hayo yote ni muhimu. Lakini sio kwa pale unaona, uliona ile, sio muhimu hapo. Hujafanya ahsan. Sijui nimeeleweka jamani? Akaweka chombo upande wa kulia kama anatawadhia birika. Ukitawadhia birika chombo chako kiwe upande wa kulia. Ndio fa ahsana. Sasa tunatofautiana, utaona fahamu zinatofautiana hapo. Kwa hiyo mnaweza kuwa nyote mmetawadha, lakini watu wanazidiana kwa yale ulioweka mle. Msikiti usingekuwa na vigae hivi, msikiti umekamilika. Lakini kuwepo vigae umeongezeka thamani yake na uzuri umeongezeka pia. Na udhu uko hivyo hivyo. Na udhu ni ibada. Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Mnapotaka kwenda kuswali tawadheni kwanza. Kwa hiyo na aya ipo. Sasa lazima uji nani? Tawadha vizuri. Kwa hiyo hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sio Ijumaa utawadhe vululu vululu. Fa ahsana alwudu'a. Sasa wale wanaokuja khatibu yuko hapo kiki kiki kiki, haya utayafanya kweli? Nakuta mtu kama ni maji kafungua bomba pia. Au mtu mwingine anatawadha afungua maji hivyo kwa israfu, lakini mpaka asugua na vizaka msikitini. Sheikh, vizaka nyumbani kwako, sio maji ya msikitini. Haya maji yamewekwa ni kwa dharura, sio ada. Jamani, inaeleweka? Hataki kuburuzana. Kwa hiyo kiama msije mkingania kwamba bwana anasema kutawadha uzuri afa kutuambia uzuri gani? Uzuri ni huu. Elekea kibla, toa shahada mbili. Mtu akitoa shahada mbili wakati wa udhu, kuna jambo humshukia, rehma huteremka. Ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Rehma huteremka kwa shahada, kwa sababu shahada ni nguzo katika nguzo za.
Umejadidisha imani yako upya, umemtaja Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
unahesabika umefanya dhikri, hujaingia kwenye dua. Na haya mambo wazazi wetu walikuwa hayakosi. Ataona taratibu taratibu, akimaliza ainuka aelekea tena. Hakikisha, kuna mimi nimemwona mtu mmoja katika wazee wetu ahakikisha kabisa, yani alafu si sasa wakati huo sema cheki bobu tu, huyu mbona anasumbuka, yani inamsumbua ile. Kumbe shekhe ni katika fa ahsana wudua, ni katika moja ya kutawadha vizuri ni hiyo. Elekea kabisa shahada la ilaha illallah. Hata kama usipotoa kidole shahada ukitoa imeswi, lakini ukiweka na kidole inakuwa ni ithibatu. Taratibu na
Naam, Sheikh, samahani kwa kukatisha kidogo, nitaka tu kwa faida ya wote. Mara nyingi nyumba zetu hizi, kama unataka kutawadhia nyumbani, unajikuta huko chooni. Sasa wakati uko sehemu ya kutolea udhu, kupatia udhu, inakuwaje sasa?
utatoka ukimaliza chooni, si utatoka?
Au na
Unatoka nakuja nje, nakuja nje, basi unaelekea kibla na unaweza ukaisoma, unaweza ukatawadha uchi na ukasoma dua uchi, lakini wanachuoni wengi wamekataa. Utapigaje shahada uchi? Wamekataa, kwamba ni kitendo ambacho si cha kiadabu, lakini ukisoma dua uchi na nini imeswahi, lakini wanasema utakuwa umekiuka adabu, na adabu ikikiuka unaweza ukakosa fadhila zile. Jamani, tumeelewa fa ahsana wudua? Tumetaja mambo karibuni mangapi?
8, 7, 8.
Sita. Haya.
Shehe, unaweza ukarudia tena mtiririko wake.
Naam. Haya jamani, haya turudie. Tuko pamoja. Haya, la kwanza
Mswaki.
kuswaki. Laula sasa, kama sikutia shaka umati wangu watakuwa wanasahau sahau, la amartuhum, ningewaamrisha bisiwaki, wapige mswaki inda kuli ludhui, kila wakitafanyaje, ningewaamrisha, ningeweka jambo la amri, lakini maskini wanasahau sahau. Basi umeona mswaki na kiyama nilisema hapa mswaki utaulizwa. Ni katika sunna tumeziacha, lakini itaulizwa. Na katika vitu ambavyo vinatibu sana maradhi, vinakinga maradhi, mswaki unakinga sana. Kwa hiyo kupiga mswaki, kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla kutawadha, kuelekea kibla wakati unatawadha, kuelekea kibla wakati unatawadha, kuweka chombo cha udhu upande wa kulia kama unatumia birika, galoni, kama sio bomba. Kufuatanisha, usileti mazungumzo hapa katikati ambayo siyo ya dharura. Kufuatanisha, kutokuleta mazungumzo, hiyo inajitegemea pia. Kutofanya israfu katika kumimina maji, tarkul israfu fi sabbi, kuacha israfu kwenye kumimina. Na inawezekana humimini watumia birika, usawadhe kiungo zaidi ya mara tatu kama unakini maji yamefika, usizidishe zaidi ya mara tatu mara nne, ni karaha. Ile pia unaonekana umetumia maji mengi. Ya ngapi?
7.
Na
Ya 7.
Ya sita.
Kuingiza mazungumzo amesema inajitegemea.
mazungumzo, kutokuongea inajitegemea, kufuatanisha viungo inajitegemea, na kutokuleta mazungumzo yasinasibiana na udhu inajitegemea.
Tegemea.
Ndiyo maana baadhi ya wanachuoni wakaweka ulete dua kwenye viungo, ile yote ni kuzuia tu. Sawa, kuelekea kibla baada ya udhu, kuelekea kibla, kutoa shahada mbili Kuomba dua ukiwa umeinua mikono, kuomba dua umeinua mikono na uipake usoni. Hajafika tisa hizo?
10.
Hizo ndio fa ahsana. Mtu akifanya hivi, mtu akifanya hivi na ambaye hajafanya hivi, thawabu za udhu ziko tofauti kabisa, wamezidiana mbali kabisa. Na kule kwenye kama itakuwa hatujazifuta hizo, na kuna baadhi ya video zilifutwa kule. Kama itakuwa nilitoa darasa zima faida za kusoma dua ya baada ya kutawadha. Nilitoa kabisa darasa zima faida zake, mtu anapata nini kuomba ile dua ile, nilizungumza hiyo. Kwa hiyo ndio fa ahsana alwudu. Nimeeleweka eh? Thumma atal jum'ata, kisha
Akaenda
thumma atal jum'ata, kisha akaenda wapi? Msikitini. Simona. Kwa alitawadhia wapi? Kwenye birika la msikiti?
nyumbani.
Ah, ni nyumbani. Maanake ni nyumbani. Thumma ata, kisha akaenda. Sasa huwezi kuwa unatawadhia msikitini afu mwambie kisha umeenda msikitini. Ah, haiwezekani. Thumma atal jum'ata, kisha akaenda kwenye Ijumaa. Kwa hiyo hapo unaona ni kigezo cha kwanza hicho kwa leo, ni kigezo cha kwanza, si ndio? Umetawadha vizuri nyumbani kwako ukaenda Ijumaa. Alafu fastamaa, kama ile ya jana, akafanyaje?
Asikilize.
Akasikiliza na kuzingatia. Sikiliza kwa maana ya kufanyia kazi. Wa answata, na akafanyaje?
Anyamaze.
Akanyamaza na akatulia. Akanyamaza na akatulia. Haya, sasa hayo ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam unataka kutuambia ndio inatokea nini? Inatokea nini? Anasema ghufira lahu, husamehewa madhambi mtu huyo. Ghufira lahu, husamehewa madhambi mtu huyo. Ma bainahu, yale yaliyopo kati yake. Ma bainahu, yale yaliyopo kati yake. Wa baina aljumuati, na kati ya Ijumaa nyingine. Wa baina aljumuati, na kati ya Ijumaa nyingine. Ina maana hii, jana sisi tulikuwa na Ijumaa juzi, sikuwa na Ijumaa? Aha. Sasa unasamehewa hayo madhambi ya juzi mpaka Ijumaa ijayo. Tukisema hivi maana yake sio tu tunafanya kwa sababu tutasamehewa wiki nzima. Ni madhambi ambayo yamefanyika kwa njia tatu. Ni madhambi ambayo yamefanyika kwa njia tatu. Kwanza yamefanyika karahani, huyu mtu alilazimishwa. Kuna madhambi huwa tunayafanya kwa kulazimishwa. Kama leo wanawake wengi wanatulazimisha tufanye madhambi. Kwa vipi? Sheikh Masheni, kwa vipi?
Kwa sababu mazingira yao yanafanya.
Mwanamke anavaa uchi. Sasa unamwona huku, unageukia huku. Na huku tena kimbembe. Unapanda kwenye daladala, anakuja mwanamke mbuyu. Naeleweka eh?
Sielewa.
Hujaelewa nini? Na jamani, Sheikh Shaban, Mzee Msaba, mwambie Sheikh Shaban hajaelewa mwanamke mbuyu. Bonge kachanika.
Mahipsi hayo, manini hayo, ndio anakuja kwenye kiti. Samani kaka, sogea tukae. Si anakulazimisha huko?
Swali ya Mtume.
Maanake atakulazimisha, unaenda unaangalia nje dirishani, lakini huku
Nafsi nasema
Tena nakulalia makusudi.
Unasikia mzee Msaba anasema tena anakuegemea kimakusudi. Kwa gari ikiumba na yumba kabisa upande wako. Ndo kama wale maboda, mkipigwa mshikaki wewe na mkeo anaambia akae katikati huyu. Huwa wakikaa kule nyuma hujui kukaa. Alafu katikati boda anaendesha yuko na. Sasa bora umeendesha umelalia nyuma, boda vipi?
Kile kitu amekinunua kile cha nyuma, kwa hiyo akikaa anamwegemea kifua kile kinakaa
Sheikh Zuberi.
Lakini maksudi.
mtu anamwegemea.
Pole bwana. Sasa unaona anakulazimisha Sheikh Zuberi. Yuko mwanamke anaweza akapanda kwenye boda bila kukushika mikono miwili. Anaweza kushika hapa akapanda kida, anakulazimisha mpaka kushike mikono yote. Tena mimi mmoja. Ana sawa mama vipi? Lakini usiwe akasema hii ni kirahi, Mungu mwenyewe anajua ni, afu nawe ukajilegeza. Lazima uonyeshe kuchukia. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi kwa hiyo ikra, kukarihishwa, kulazimisha. Au unaweza kufanya dhambi jahalan, kwa ujinga, hulijui kama hili ni dhambi ukalifanya. Au unaweza kufanya dhambi hisan, kwa kuhisia. Kama huyo mbuyu umekwenda naye kwenye expressi, umeteremka, sasa unahisia kwamba ingekuwa ndio mke wangu yule. Unajua ni madhambi eh? Huruhusiwi kumfananisha mke wako na mtu mwingine. Na ndiyo maana wanawake wanaziwiliwa wanapokuwa wako wenyewe kule, wanaziwiliwa kutoka pale akaenda kuhadithia kwa mwanamke mwingine, kuhadithia kwa mwanamume, anakatazwa. Bwana muoe fulani, nilikuwa naye, yuko hivi yuko hivi, anamhadithia mwanaume, ni kosa. Ukisoma kwenye tafsiri ya Imam Qurtubi Jami al-Ahkam al-Quran, kuna hadithi pale tunasema unapomsimulia mwanaume huwa mwanaume ni kama anamuona yule mwanamke, unampa taswira. Sasa ile ni kosa. Kwa hiyo usinani tena ukaleta zile hisia, madhambi ya namna hiyo. Lakini si yale madhambi yale umekusudia kabisa, umepanga na nini, au kuna watu wameakhirisha kabisa madhambi Ramadhani kaakhirisha, atayafanya baada ya Ramadhani, hayo hayaingii hapa. Nimeeleweka jamani? Na yale madogo madogo ndio huwa mengi. Kwa hiyo tokea ma bainahu, madhambi yaliyo kati yake ya baina aljuma na Ijumaa ijayo. Nimeeleweka hapo sasa? Hii Ijumaa si umeifanyia kazi hii, si tayari umeshaifanyia kazi. Sasa natija yake hapa Mwenyezi Mungu anakupa ofa hapa, ikikutokea hivi na hivi Mungu atafuta. Kwa kutawadha vizuri nyumbani kwako, ukaenda msikitini, ukasikiliza na ukanyamaza na kutulia, Mungu anakupa ofa, faida ya Ijumaa. Tena wa ziadatu thalathati ayami, na ziada juu yake siku ngapi? Siku tatu, Sheikh. Wa ziadatu thalathati ayami, na kuzidishiwa siku tatu juu yake. Kwa ni mpaka siku gani? Mpaka siku gani? Mpaka Jumatatu. Kwa una siku 10 hapo. Kwa kuheshimu ile Ijumaa, ukaheshimu ukaitendea vizuri Ijumaa, siku 10. Ikitokea kwamba unajua kuna madhambi mengi yanatokea, kumwambia mwanao shenzi ni kosa, ni dhambi. Basi Mungu anasamehe. Hii inayokuja hiyo ibara ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman massa alhaswa, waman massa alhaswa, na atakayefuta mchanga kwenye paji la uso. Waman massa alhaswa, na atakayefuta mchanga kwenye paji la uso. Waman massa alhaswa, na atakayefuta mchanga kwenye paji la uso.
Faqad lagha, kwa hakika huyo mtu amecheza. Faqad lagha, kwa hakika mtu huyo amecheza. Hiyo tumesema ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani?
Unakuwa na swali bila miswali.
Kulikuwa kuna msala, kulikuwa hakuna misala. Sasa utakaa unaenda sijida unarudi, sasa umefuta wewe, utakuwa unafanya mchezo, kwa sababu ndio hali halisi hiyo. Unakaa hivi ukikaa umegusa chini, ndio hali halisi hiyo.
Lakini mwisho unaweza kufuta.
Mwisho kabisa. Nimeelewa jamani? Sio kwenye nani yetu. Na ndio ile hukumu ya kusalia viatu. Hukumu ya kusalia viatu sio hapa shekhe, ni kule. Hadithi yetu imeishia hapo na darasa letu litakuwa limeishia hapo hapo. Kwa hiyo leo hii tumeona ni kufutia madhambi ya siku ngapi?
10.
Siku 10. Kwa hiyo kule una ibada ya mwaka mmoja, miaka 100 kwa kila hatua. Haijasema kufutiwa madhambi kule, imesema tu utapewa hizo malipo. Haijasema madhambi, lakini hapa imehusisha madhambi yatafutwa. Tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.